Taarifa hiyo, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia William Kabogo amesema iwapo mitandao ya kijamii itatumiwa vibaya na kuhitilafiana na usalama wa taifa, basi huenda serikali ikalazimika kuchukua hatua ya kuzima mtandao ama mitandao hiyo. Kabogo alisema kuwa hatua hiyo itachukuliwa ili kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao. Amezungumza na wanahabari jijini Eldoret wakati wa uzinduzi wa afisi ya kamishna wa kulinda data akiwa ameandamana na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii na viongozi wengine. Kabogo amezungumza haya kufuatia masuala ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo vijana kadhaa wamekamatwa kwa kuhusika na kutumia picha za kuonyesha kutoridhisha kwa uongozi wake Rais William Ruto.
Please welcome.
It's not in our minds. I made a caption on top of that and said the capacity is there. Of course, the capacity is there in case we have situations of national security importance. For example, you know what happened to Rwanda when the radios were used for genocide purposes. If that happens, we'll switch them off. But we have no other situation where we have thought of doing it. Why can't it be self-regulating? So that we have a discussion in Kenya and say, let's create a good environment within these platforms. So that even when your son or daughter is sitting next to you on a sofa, you will see that the things they are doing are responsible things.
Kwingineko ni kwamba